Takriban Wapalestina 40 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel katika ukanda wa Gaza, wakati huku wapatanishi wa kimataifa wakiwa katika juhudi za kuharakisha ukamilishwaji wa makubaliano na kusitisha mapigano hayo. Duru zinaelezea kuwa mashambulizi hayo yalitokea muda huu ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakutana kwa mara ya pili na rais wa Marekani Donald Trump kujadili mpango wa kusitisha vita. Israel na Hamas wanalipa zingatio pendekezo jipya la kusitisha mapigano lililoungwa mkono na Marekani ambalo lingesitisha vita kwa muda, kuachilia mateka wa Kiisrael na kupeleka misaada muhimu ya kiutu katika ukanda wa Gaza. Hospitali ya Nasser mjini Khan Yunus imeripotiwa kuwa miongoni mwa waliouawa ni wanawake 17 na watoto 10, huku familia moja ikipoteza watu 10 katika shambulio moja pekee, kadhalika wakiwemo watoto watatu. Adinan Wishan, huyu ni Mpalestina ambaye ameweza kuzungumzia mara baada ya shambulio hilo kutokea, akisema ya kwamba alikuwa ndani na familia yake, mara ghafla alisikia sauti ya bomu na kudhani kwamba ilikuwa ndani ya hema letu. Walishtuka na kuanza kukimbia. Tulikutana eneo lote likiwa limeteketea kwa moto. Tunaishi mwisho kabisa mwa shule. Wapalestina wanataabika kupata chakula na maji kwa hivi sasa. Wengi wao wanafuatilia mazungumzo ya kusitisha mapigano ya hofu, wakiwa na hamu kubwa ya kuona vita vikimalizika. Kwa upande wake, jeshi la Israel bado halijasema chochote kuhusu mashambulizi hayo, lakini limesema limeyalenga zaidi ya maeneo 100 katika ukanda wa Gaza katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita, yakiwemo ya wapiganaji, majengo yaliyotegwa mabomu, maghala ya silaha, sehemu za kufyatulia makombora na maandaki, na kuongeza kwa kulituhumu kundi la Hamas kwa kuficha silaha na wapiganaji katika maeneo ya raia. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar ameonyesha matumaini katika kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka huko Gaza, akisema kuwa iwapo makubaliano ya muda yatafikiwa, basi Israel itakuwa tayari kujadili kusitisha mapigano kwa kudumu. Katika mkutano wa waandishi wa habari akiwa na mwenzake wa Slovakia, Waziri Saar amesema kwamba Israel ina nia dhati kufikia makubaliano ya kuachilia mateka na kusitisha mapigano. Ninaamini hilo linawezekana. Iwapo usitishaji wa muda wa mapigano utafikiwa, tutajadili kuhusu usitishaji wa kudumu, alisema waziri huyo. Vita vilianza baada ya Hamas kushambulia Israel tarehe 7 Oktoba 2023 na kuua takriban watu 1200 na kuwateka nyara wengine 251. Wengi wa mateka hao wameachiliwa katika makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano, na kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza ni kwamba mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 57,000, zaidi ya nusu yao wakiwa wanawake pamoja na watoto. Hivyo basi tunamtazamia Rais wa Marekani Donald Trump pia ambaye ameamua kuvalia njuga mzozo huu huku yeye akisimama kama mpatanishi wa amani. Je, juhudi zake za kuhakikisha kwamba mashambulizi haya yanafikia kikomo, je, yatazaa matunda kama alivyodhamiria? Mimi naitwa Haji, na kwa habari nyingi za kimataifa basi endelea kutazama na kusikiliza AfroMedia, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kulike, bila kusahau kutuma comment yako juu ya hiki ambacho umekisikia na kukitazama. Bye bye.